Hili jambo lilinipa ukakasi sana. Nikasemezana na Mungu. Mungu, kuna tofauti gani kati ya mtu na mwanadamu? Mungu, mbona watu wako wanalia sana? Niliposemezana na Mungu, mbona watu wako wanalia sana na wanaomba na hawajibiwi? Kwa nini hawajibiwi? Mungu akasema wamechanganyikana watu na wanadamu. Je, unamzungumzia nani? Nikashtuka, kwani kuna tofauti kati ya mtu na mwanadamu? Akasema ndiyo. Mbona watu wangu mimi ninawabariki? Nikasema Mungu, sasa wanadamu ni wakina nani? My dear, kaa hapo nikwambie mwanadamu ni nani na mtu ni nani. Tunaanza kumchambua mtu. Mtu tunapata kumuona katika kitabu cha Mwanzo 1 ule mstari wa 26. Biblia inapata kuniambia kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Huyu ni mtu. Mungu anasema ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Huyu ni mtu. Mtu siku zote, kumbe ndani ya mtu ni mfano wa Mungu, kumbe ana sura ya Mungu. Sasa tukija kwenye mfano wa Mungu tunapata kuona, ukifumba macho yako tukisema mtafakari Mungu yukoje, kitu cha kwanza kitakujia, Mungu ni mtu mwenye upendo. Ina maana ndani ya mtu kuna upendo. Kitu kingine kitakujia, Mungu husamehe, basi ndani ya mtu kuna kusamehe. Kama Mungu ni mnyenyekevu, basi ndani ya mtu ni mnyenyekevu. Sasa jiulize my dear, ukitibuliwa kidogo unapanda, unasema yani mimi nina majini, huyu anijui na majini yangu. Listen me careful. Jiulize wewe ni nani? Wewe sio mtu. Mtu wa Mungu siku zote ashindani. Mtu wa Mungu siku zote ajitutumui. Mtu wa Mungu anashuka my dear. Mtu mmoja anataka kumsaidie, lakini huwezi kumsaidia bila wewe kupata kitu. Who are you by the way? Wewe ni nani? Umekuwa ukipenda vile vinavyopendeka machoni pa watu, vile visivyopendeka umekuwa ukiviacha. Who are you by the way? Wewe ni nani? Mungu anasema aende akatawale samaki, ndege wa angani. Mungu hajaishia ndege wa angani na samaki, anasema na nchi yote pia. Ina maana na nchi yote pia, ina maana ndani ya mtu kuna kutawala. Sasa wewe vitu vidogo vinakutawala. My dear, wewe sio mtu, wewe ni nani? Shepu yako yenyewe tu imekutawala, inakuchanganya, unajipindua pindua my dear, unajipindua pindua. Shepu tu imekuchanganya akili yako. Who are you by the way? Inamaanisha mtu na mwanadamu angekuwa wamefanana, Mungu angesema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Mungu hajasema tumfanye mwanadamu. Mungu amesema tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Ina maana mwanadamu siku zote hajafanana na Mungu. Mwanadamu tunapata kumuanza Mwanzo ile Mwanzo 6. Mwanzo 6 mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Biblia inapata kuniambia hivi, sema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Mstari namba 2 unasema kwamba wana wa Mungu waliwaona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliojichagulia. Mungu anasema wana wa Mungu walipowaona mabinti za wanadamu ya kwamba wanapendeza, wakaanza kujitwalia wake wowote wawapendao. Akimaanisha nini Mungu? Watu wake walipoona watoto za wanadamu wanapendeza kwa mapambo mengi, wakaenda kujitwalia wake wowote wajipendao. Mstari namba 3 Mungu anasema ya kwamba, anasema Bwana akasema, roho yangu haitasindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama. Unaposikia mnyama, inakujia sura ya mbuzi, inakujia taswira ya mbwa, inakujia taswira ya ng'ombe, inakujia taswira sijui ya nguruwe, inakujia taswira ya punda, inakujia taswira ya wanyama wanyama. Yani ina maana ndani ya mwanadamu hajafanana na Mungu, amefanana na unyama. Mnyama ndani yake kumejaa mahasi. Ndio maana unapata kuona mbuzi anazaa mtoto, mtoto anapanda mamake, analala na mamake na ajishtukii moyoni mwake. Ina maana ndivyo mwanadamu alivyo. Hatunaona kabisa baba wa mbuzi anapanda mtoto wake na ana amani. Ndio ile unapata kusikia mwanaume fulani amebaka mtoto wake, my dear. Si kana kwamba huyo ni mtu, huyo ni mnyama ambaye ni mwanadamu. Swali la kujiuliza, kama ndani ya mwanadamu kumejaa uhasi, umekutana wewe ni mtu, huyu ni mwanadamu.
Umekuja kuoana naye, nini kinatokea mpaka hapo? Ndio maana nikakwambia kuku na mwewe hawawezi wakalala pamoja, lazima kuku atalia tu. Ndani ya mwanadamu kumejaa uhasi. Anaweza kahisi sasa ninajisikia kumchiti mke wangu, naye akaenda akamchiti, kwa sababu anavyojisikia ndani yake, ile spirit ya unyama, ile roho ya unyama inavyomwendesha ndicho anachokifanya. Mimi nataka saizi nikanunue malaya, anaenda kununua malaya, anamwacha mke wake amelala ndani. Kwa nini Mungu asingesema ya kwamba roho yangu haitashindana na mtu kwa kuwa ndani yake ni mnyama? Mungu aliogopa kusema roho yangu haitashindana na mtu kwa sababu alijua ndani ya mtu ni kuna sura yangu, kuna mfano wangu, kuna upendo. Kama nilivyo mimi ndivyo alivyo mtu. Ila Mungu akasema mwanadamu. Jiulize kama mtu na mwanadamu wanafanana, kwa nini Mungu asingesema? Hosea 4 ule mstari wa 6, maandiko yanapata kuniambia kwamba inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, nami nitasahau watoto wako. Mungu anasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Jiulize kwa nini Mungu asingesema binadamu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ila anakumbusha, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa na akina nani? Kaa kwa kutulia, nataka nikufungue akili yako. Wanaangamizwa na kina nani watu wa Mungu? Alafu sikiliza, unaposikia neno wangu linamaanisha upekee. Mungu anasema watu wangu, anamaanisha watu wangu wa kipekee ninaowapenda, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nilikwambia swali lishike, wanaangamizwa na kina nani? Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya maarifa wanaangamizwa na kina nani? Sasa sikiliza, tunapataje kujua nipate kukufumbua akili? Tunamwenda tunamtafuta Yeremia, my dear. Hapa tunamtafuta Yeremia 17 ule mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Sikiliza, ulivyofuata maarifa ya wanadamu umeangamizwa. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya maarifa kwa sababu walifuata njia za wanadamu, ndio maana wamepotea. Ndio maana Mungu anakuja kusema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamia, wamekosa maarifa. Na Mungu anakuja baada ya kuchukia, anasema amelaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa nini amelaaniwa? Listen carefully. Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alichomaanisha Mungu, alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe. Sasa kiumbe kidhaifu kama mwanadamu umekuwa kukiweka ndo kinga yako, ndio maana umekuwa rana. Sijui unanielewa. Ndio maana umekuwa rana, umekuwa kila unachoomba hakistahili kwenye maisha yako, kwa sababu ulitegemea wanadamu, kwa sababu ulimwona mwanadamu anafaa. Wewe ni mtawala, mwanadamu inabidi anyenyekee kwako. Yamkini unajiuliza sana, mbona kama linalosemwa ni kweli? Mbona mimi sasa ni mwanadamu, sasa nitafanyaje nipate kutoka kwenye wanadamu? Mungu hakuwaacha pia wanadamu. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Yaani bado kuna ka fair play Mungu amewapa wanadamu. Bwana ukitaka kuingia kwangu, basi maandalio ya moyo ni ya kwako mwenyewe mwanadamu. Kubali tu, utakapokubali basi ulimi wangu utasema neno juu yako. Ni maombi yangu, kama wewe ni mwanadamu, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Ninakwambia ya kwamba wamkini umesikia vyote sana na umeelewa sana, lakini tabia ya mwanadamu ni kupuuza puuza, ila yule atayeandaa moyo wake, napata kusema neema ya Mungu itatembea na wewe, nawe utakuwa ni mtu mkamilifu sana ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Call me kaka wa madhabahuni. Nimalizie kwa kusema no matter what my dear, mwanadamu na mtu hawafanani. Amen.